Yes. Eka speaker.
Alo. We Tamari. Afu si mke mtu we. Hivi we mwanamke lini utaacha malaya we? Kwani unamchuna kakaangu hutaki kuelewa kila siku nakwambia kitu hicho hicho hata kumchuna kakaangu, wewe unamchuna kakaangu hutaki kuelewa kwa nini lakini? Alafu wewe umeolewa lakini tutulie tu kwenye ndoa yako na mume wako. Sisi tutakuja.
Sikia dogo. Mimi na wewe tutamalizana. Sasa acha nimalizane na huyu malaya mwenzenu, sawa?
Karibu. Hey, shoga yangu, ndugu wangu. Karibu. Poa. Vipi? Mbona mnyonge?
Wewe acha tu shoga yangu.
Hebu tukae hapa. Shoga yangu, kwa una nini leo? Hebu niambie, mbona ukuja haupo sawa kama nilivyozoea?
Wewe acha tu shoga yangu, yalonikuta leo. Nahisi ndoa yangu ndio ishakufa hivi. Leo nimeyakoroga mwenyewe.
Shoga yangu, wewe umezidi mdomo, wewe mjeuri. Sikujua wewe nani? Ujeuri mbona ndio maana unapigwa kila siku, atakutoboa macho mwenzio. Hey.
Yaani bora hata ingekuwa ujeuri. Roba si unamjua?
Ndio.
Ana ndugu yake yule anakaa naye pale, sio anaitwa Soso, sijui yule, sijui Sosi. Nimelala asubuhi na mume wangu, kapiga simu namba ngeni, mimi sina namba yake. Mume wangu akaniambia pokea, weka loudspeaker. Mimi nikiwa sijui chochote kweli nikapokea. Napokea tu, unajua kaanza kusema kutukana, mimi nakula hela za kaka yake. Nikiwa na mume wangu na ananitaja kabisa jina. Mara sijui kaka yake aendelee kwa sababu yangu. Yaani kaongea maneno hayo nakwambia, yani acha. Nimejitahidi kumuelewesha shemeji yako, haelewi hata kidogo, kantia makofi. Amenipiga. Yaani unavyoniona hapa kichwa kinaniuma. Umo. Kuna uma balaa.
Yaani nyinyi maisha yenu unajua ni magumu. Kupigana kila siku. Yaani ndoa ndio iko hivyo kila siku. Yaani ndoa ndio ilivyo au ni nyinyi tu?
Nasikia maumivu makali sana na ameniambia asinikute ndani. Yeye kaondoka. Sijui hata naingiaje ndani sasa. Sijui. Yaani sijui kama atanielewa.
Ila Tamari ndugu yangu, mambo mengine unajitakia. Mazoea. Mazoea na Ruba, mazoea na ndugu yake Ruba. Wewe ya nini? Wewe una mume wako Tamari. Na mume wako mwenyewe unamjua jinsi alivyo. Atakupiga kila siku. Hivi mfano akikupiga kivunja ubavu wewe, si utakuwa chiba unachechemea chwe chwe chwe. Hivi atakusaidia nani? Au Ruba utamwona atakusaidia kwa chiba, atakutaka. Ndio utakwenda Kariakoo tena unaweza kuomba msaada, msaada mwenye kikombe. Tamari, achana nayo mambo.
Chao, mimi sina urafiki na ule mtoto hata kidogo. Yaani sijawahi kuwa rafiki yake. Kwanza nashangaa yani hata sielewi. Na hata huyo Ruba mimi nishamkataa, lakini ananisalimia tu na saa nyingine shida zangu ndo zinanifanya nimwambie. Yaani maisha yangu magumu ndo ananifanya ni
Ila usiwazi. Mimi mumeo namudu sana na namuweza, naweza nikaongea naye akanielewa. Subiri nipike hapa tule. Mimi nitoke nianze kumwangalia, uende nyumbani ukapumzike, mimi nianze kumwangalia, nikimuona nianze kuongea naye. Atanielewa nadhani, yataisha tu. Mtarudi kama kawaida.
Nirudi nyumbani. Narudije nyumbani? Na amesema asinikute ndani kwake. Yaani labda mimi nikusubiri hapa, lakini mimi nyumbani siwezi kwenda. Ungemwona hapo kasirika leo.
Basi ngoja mimi nipike tule nikuache. Niende nikamwangalie, nikimuona huko niongee naye vizuri. Nadhani atanielewa. Yataisha tu, utarudi nyumbani mambo mengine yataendelea.
Ncha ushogangu hapa mimi hata njaa sisikii kwa kweli, sisikii hata hamu ya kula.
Ila uache upunguze. Uje utobolewe macho. Ngoja niangalie mboga sasa kaungua mimi.
Wako amekuja nyumbani analia, hayupo sawa. Nikammoja akasema umempiga. Tukaongea, nikamwambia rudi nyumbani. Akasema hawezi kurudi maana umemfukuza, umemwambia asirudi nyumbani.
Hamna, unajua nini shemeji eh? Mwanao kazingua. Alafu mwanao unajua na mdomo eh?
Ndio najua, ndio.
Si unajua eh? Sasa unajua nini mwanangu? Si tumetulia jana usiku, unajua ile tumetulia, tumepumzika, tumelala, si unaelewa eh? Mara simu ikaita ile pap. Watu tunapokea simu mwanangu, ile si unajua, nikamwambia ika loud speaker mwanangu, alafu usiku naye anakupigia simu, hebu ika loud speaker, yani ika loud speaker tu mwanangu. Uwe malaya. Si unajua ile malaya sijui nini mwanangu, ile maneno kibao unajua shemeji ile. Unajua alopiga simu eh.
Aliyepiga simu anamwambia mke wako.
Unaelewa ni? Sasa wewe unamhitaji mke wangu malaya, si unajua eh? Mimi design hasa nini? Nikakata simu. Unaelewa? Sasa nakuja namuelewesha mama mtu, namwambia wewe inakuwa nani huyu anakuita wewe malaya mshikaji wangu. Alafu mimi sijai kukuita malaya. Wewe naye anakuita malaya. Wewe si unajua mdomo wake ule mwanangu.
Kwanza ndio.
Wewe mimi shemeji mimi nikapanda juu. Unaelewa? Mimi nilipopanda juu tu mimi kweli nimemkita. Yaani nimemkanda haswa unajua. Kwa sababu nimechoka mimi dharau zile shemeji. Umeona ndio hiyo katoka ile asubuhi ile ti kachomoka.
Ila shemeji, ama mengine ni mambo ya kuongeleka akaisha. Inawezekana tu ni mtu tu kaamua kupiga simu kwa kurofisha, ama pengine sio kweli. Usichukulie hasira ni moja kwa moja, yani akawa ni ugomvi wa kufanyaje. Huyo ni mke wako. Niongelee tu yaishe. Wengine pengine kijana tu mtaani kaamua tu apige simu aanze kukuharibia. Unajua? Pengine adui yako tu mtaani.
Amini. Kweli.
Wewe potezea tu, yani mambo mengine yaishe.
Oya mimi sema nini shem? Mimi shemeji yangu mimi nimeshapotezea. Mimi ameshaisha.
Ndio.
Yaani mimi kilosa safi.
Hiyo sawa.
Mimi toka jana ile ile yani mimi niko fresh, niko good. Yaani mimi nimeshapita. Sema nini? Wewe mwambie tu kama vipi nini, mwambie tu arudi nyumbani, arudi mageto nini fresh tu mwanangu. Mimi nimeshamsamehe mwanangu. Si unajua? Maana mimi mke wangu yule pale. Kwa hiyo mwambie tu arudi nyumbani. Kwa hiyo kama unafahamu alipo nini eh.
Sasa shemeji, mimi nafahamu yupo nyumbani kwangu. Maana amekuja ndio hivyo nuzuri, nikamwambia tulie hapa.
Ah.
Nikamwambia rudi nyumbani, nikasema mimi siwezi kama kanifukuza, akaniambia nisirudi. Nikamwambia basi mimi nimwangalie, nikutane naye, niongee naye vizuri. Nadhani mimi atanielewa, lakini nashukuru sababu umenielewa, nashukuru.
Au sio?
Ugomvi sio mzuri.
Amina yeye hatupingani. Au sio?
Haya, sawa, hamna shida.
Poa shemeji.
Poa, hizo hapo.
Poa.
Ndio hivyo, lakini tatizo ni mdogo wako ndo aliyepiga simu. Yote asingetokea bila yeye.
Tamari, kwanza naomba unisamehe mimi kwa sababu matatizo ya mdogo wangu mimi ndo najua, na nishamkanya sana kuhusu swala lako, lakini hakutaka kunielewa. Lakini kwa hapa alipofikia, wacha nimuonyeshe kama mimi ni kakake. Mimi nitajua nafanyaje. Okay, tuachane na hilo. Vipi kuhusu jibu langu?
Luba, kwa hiyo ina maana mpaka leo uko serious na hilo jambo wakati tulishaliongea?
Tamari, huenda usinielewe kwa sasa.
Halo. Eh? Kweli Chau? Kwa hiyo nikirudi hata unipige? Eh, asante Chau shogangu, asante sana, nashukuru jamani. Luba, kwa heri.
Tamari, Tamari.
Nimejitahidi sana kwa namna yangu kumpenda, lakini inavyoonekana ni ngumu sana kupata moyo wake.
Alirudi na hasira sana, kwa alinipiga.
Pamoja na ukatili wote anaofanyiwa na mume wake, lakini bado hayupo tayari kumwacha.
Wala hata hajali.
Haya mapenzi ni kitu gani? Nagombana kila siku na mdogo wangu kwa ajili ya Tamari.
Usiongee chochote, kaa kimya. Hivi unajua umuhimu wa Tamari wewe?
Nahisi kukata tamaa sasa, ila moyo wangu utaweza kweli?